Unakumbuka mapema hii leo moja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Boniface Jacob kuweza kwenda katika ofisi za kanda ya Pwani pale kwa ajili ya kuweza kuchukua fomu ili kuweza kuhakikisha ni kwa namna moja ama nyingine anaweza kugombea umakamu mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa kule Pwani, na akasema kwamba yeye hata akishindwa kwenye uchaguzi hataweza kuondoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwani kuna baadhi ya viongozi ambao wakishindwa tu uchaguzi wanakuwa wanakimbilia vyama vingine. Sasa hiyo yeye aliweza kuikataa na kusema kwamba ataweza kupambana yeye kama yeye na mwisho wa siku aweze kubaki Chadema hata kama atakuwa ameweza kushindwa uchaguzi, kwa sababu wenye maamuzi ya kuweza kufanya yashinde ni wajumbe. Sasa hii imeenda mbali sana. Mchungaji Peter Msigwa ameweza kuhakikisha anamjibu kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, Peter Msigwa, Mchungaji Msigwa ameweza kuandika haya yafuatayo akiwa anamjibu Boni Yai almaarufu kwa jina hilo, ama unaweza kumuita Boniface Jacob. Sasa nanukuu hapa kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Peter Msigwa ameandika hivi, anasema kuna watu wako upinzani wanajinasibu kuwa hawawezi kwenda CCM. Inashangaza kwa kuwa tunao huku CCM ni kama mabundi mchana, wanaaminisha watu kuwa wao ni wapinzani, ila tuko pamoja huku, alafu wanaomba uongozi. Muda mwafaka tutawatambulisha. Alafu akaishia na emoji za kucheka hapo. Sasa hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Mchungaji Peter Msigwa kuhusiana na namna ambavyo kuna idadi kubwa ya watu wengi ambao wanajiaminisha kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na ameweza kutoa ufafanuzi hapa kuhusiana na namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakiendelea. Sasa nikusomee maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu anasema Chadema wote wanatamani kuja CCM. Mwingine anasema mchungaji mwenye hoja na mbili piga spana. Mwingine anasema tunaomba watambulishwe mapema. Mwingine anasema piga kichwani hapo wanapumua wote. Mwingine anasema kwamba hizi ni za ndani kabisa. Mwingine anasema he, unasema ukweli Msigwa, mbona unatutisha hivi? Mwingine anasema wapinzani mwaka huu wana kazi sana, kumbe wapinzani wana siri hivi. Mtu mwingine anasema achana na hao watu, muda ukifika wataumbuka tu kama wapo na wanafanya hivyo, ila kwa sasa simama na yatima, wajane na wanyonge, upande wa pazi sauti haki ili waliotekwa waachiwe. Hiyo ndiyo sababu hiyo kuu mbele ya Bwana wa majeshi, kwa kuwa anayajua matendo yenu, tutashughulika nayo. Mwingine anasema Mungu akusamee, maana ulimwengu wa giza wamekunyanyua, wanakutumia kumtukana mwenyekiti Mbowe, kwa kuwa mwenyekiti anaelewa anatumika na shetani. Amekusamehe na wala hakujibu ili asichafue moyo wake ukawa kama wako. Moyo mchafu ni hekalu la shetani, tusamehe. Mwingine anasema kushindwa mwenyekiti tu unakuwa hivi, CCM wali fariji wanapokukojolea. Sawa. Mwingine anasema kama wewe ulikuwa bundi ulituaminisha ni upinzani, kumbe ni CCM. Mwingine anasema sawa, wawe walijificha sana, lakini mwisho wa siku aligundulika na mfumo ukatema. Mwingine anasema kwani CCM ni peponi, kwamba mtu asipokuja ataikosoa pepo, tuliza mshono. Mwingine anasema kwamba ujinga nao kipaji, kumbe Msigwa ni mjinga kiasi hicho. Mwingine anasema kama walivyotambulishwa kaka, basi nao watatambulishwa hivyo hivyo. Mwingine anasema anajitekenya mwenyewe alafu anajicheka yeye mwenyewe. Mwingine anasema adui wa mtu ni mtu mwenyewe, mwaka 2025 tutaona. Mwingine anasema semaji la Chadema ila mshahara CCM. Mwingine anasema huna namna mzee, maana pesa za asasi zitakutesa sana. Mwingine anasema nicheke nijitambue mkubwa, tatizo dhambi ya usaliti inakukaanga moyoni. Mwingine anasema enzi zile huku wewe Lema, kule Tundu Lissu, kule Wenje, kule Mnyika, Misa Mdee, hujakaa sawa, Kafulila Zito VS na Filikunjombe, Engineer Henry Bulaya Mwigulu, ilikuwa bunge linaangalia kama mpira nao da. Those day are missed. Mara unasikia sauti ya mzee Sita. Mwingine anasema usiteseke sana wala usijitese Tetee sana kuhama au kujiunga na mkusanyiko ni haki yako. CCM sio alfa na omega. Lisa katika siasa ni kama mwaka, hata wewe ulijisanasibu sana, ila yako wapi hii leo? Mwingine anasema mpaka sasa kweli hujui Watanzania wanataka nini kwenye taifa lao. Kweli upo bize kuaminisha watu kuwa Freeman Mbowe ni tatizo kwenye hili taifa. Nani anakuelewa? Ili lini huyu Mbowe alipewa dola akaiendesha ili atoe amri watu wasipotee kama kuku? Mbowe kama kwani ndio anayepandisha sukari? Mwingine anasema ina maana Peter kukosa tu nafasi ya wenyekiti wa kanda ukahama chama. Je, ungepata wenyekiti usingekuwa CCM sio? Sasa naamini kuwa wewe ni traitor. Mwingine anasema una umaskini ni mbaya sana. Maskini haaminiki, anaweza kununuliwa wakati wowote. Hata Mwenyezi Mungu kabla ya kufanya agano na mtume wake alikuwa anawapa ardhi, kondoo, mbuzi, ngamia na watumwa. Mwingine anasema kwamba mbona wewe sio hivi mchungaji? Mimi binafsi bado naamini una uwezo mkubwa sana kwenye siasa ya sayansi. Siasa ya sayansi ndio inayotambulisha, achana na siasa za propaganda. Tuliza akili, hata huko unaweza kufanya siasa ambayo utaamini. Mpaka sijui nini ambacho kilikukuta wewe ukahama. Mwingine anasema kwa hiyo mchungaji Peter Msigwa, unataka kusema ishu ya ndugu zako kina Soka na wenzake kutekwa haikusumbui hata kichwa, upo busy na taratibu za vijembe tu. Mwingine anasema kuwa CCM ama upinzani unamaanisha kwamba ni maadui ama hatuchangamani? Tunachangamana vizuri tu. Upinzani wa UVCCM ni fikra tu, ila huu kitani mbona mambo shega tu. We are having fun together. Mwingine anasema kwamba tutolee uchizi huu ambao ulionao umekuwa ukizunguka na kuzungumza mara kwa mara. Mwingine anasema mchungaji Msigwa, tangu uhamie CCM umekuwa mbabu, ghafla hakupi pesa, wanakutumia bure tu. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi sana huku mitandaoni kuhusiana na kile ambacho kimezidi kuendelea, na nisome tena jumbe kadhaa tu hapa halafu baada ya hapo nifunge. Anasema mchungaji Msigwa umekuwa muongo kama huyo, ningeacha kwenda kwake. Mwingine anasema mzee punguza mambo ya ajabu. Mwingine anasema kama wewe umekuwa ukizungumza hivyo, sasa tumsikilize nani? Mwingine anasema bundi wa kwanza kaanza kuzungumza yeye mwenyewe. Mwingine anasema kwamba bila shaka hili ndilo alilokuwa akilifanya alipokuwa Chadema. Mwingine anasema kama alivyotambulishwa, ila anatumia muda mwingi kupambana na upinzani. Kwa nini ilichokipenda kipindi upo upinzani ulikuwa unapigania maendeleo dhidi ya serikali? Sasa hivi mchungaji umekuwa ukipigania upinzani kurudi kwenye reli ya maendeleo. Mwingine anasema unajua mwanaume ukiwa una njaa ni hatari sana, lakini pia kuna siku utashawishi watu waolewe kisa hela, na ushawishi utasema mbona wengi wameolewa na hata mimi nimeolewa napata hela. Mtu mwingine anasema kwamba hangaika mwenyewe, mwisho wa siku utaweza kutulia tu. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya watu, namna ambavyo amekuwa akitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya mchungaji Peter Msigwa kuweza kumjibu Boni Yai. Mimi ni Ezekiel Mtegere, Baharia TV.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.